Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kwenye chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kwenye video hii nitaenda kukupatia mawazo 21 ambayo unaweza ukafanyia kazi ikawa ni biashara yako katika mazingira ya chuo. Na hizi ideas 21 za biashara anaweza kazifanya mtu yeyote yule. Inaweza ikawa either ni mwanachuo, lakini pia either mtu mwingine yeyote tu wa nje ambaye anapenda kufanya biashara aina fulani, basi anaweza akaifanyia mazingira ya chuo na akatengeneza kipato. Kitu cha kunotice guys, hii video nilikuwa nimeiandaa awali na ilikuwa ina dakika karibia 26, nikielezea mawazo karibia yote. Lakini kabla hata kuiposti nikafuta mawazo 21 kuyachambua ndani ya dakika 26, nikaona ni kitu kigumu. Kwa hiyo nilichoamua kufanya, nimeamua hizi ideas 21 nitazimention kwenye video hii, lakini kila wazo moja moja nitakuja kuliandalia video yake ili niweze kulichambua kwa undani kabisa na uweze kulielewa. Kwa hiyo kitu cha msingi, ili usiweze kupitwa kabisa na hayo mawazo yote 21, basi make sure umesubscribe kwenye channel hii. Wazo la kwanza la biashara unaloweza kufanya ukiwa mazingira ya chuo, tunasema biashara ya chakula. Wazo la pili unaloweza kufanya au biashara aina ya pili ukiwa mazingira ya chuo, tunasema kupika keki. Wazo la tatu au biashara tatu unaweza kufanya ukiwa mazingira ya chuo, kupiga picha. Biashara ya nne tunasema ni biashara ya accessories. Unakuwa unauza simu, makava, earphone na vitu vinavyo relate na hivyo. Wazo la tano tunasema biashara ya nguo za ndani. Wazo la sita tunasema biashara ya uwakala. Wazo la saba tunasema biashara ya stationaries. Wazo la nane biashara ya saluni. Inaweza ikawa saluni ya kike au ikawa saluni ya kiume. Wazo la tisa event hosting. Wazo la 10 biashara ya nguo na viatu. Wazo la 11 unaweza ukafanya biashara ya matunda na juisi. Wazo la 12 unaweza ukafanya biashara ya bites. Wazo la 13 unaweza ukafanya ufundi simu na kompyuta. Wazo la 14 unaweza ukawa unaandikia wanafunzi wengine research, special project, assignment na kadhalika. Wazo la 15 unaweza ukauza dagaa na maharage yaliyopikwa. Wazo la 16 kuingiza movies na nyimbo mbalimbali. Wazo la 17 campus tour services. Wazo la 18 kushona nguo. Wazo la 19 biashara mtandaoni. Wazo la 20 wakala wa usafirishaji. Wazo la 21 ufuaji wa mavazi au tunasema dry cleaner. Kwa hiyo kwenye mawazo haya najua utakuwa ushapata au ushatamani kusikia kwa undani wazo fulani ambalo unaweza ukafanya biashara ukiwa katika mazingira ya chuo. Kwa video hii naomba niishie hapa, ila nitakuandalia kila wazo, nitaliandalia video yake na kuchambua kwa undani zaidi kwenye kila biashara. Unaweza ukaanza na mtaji wa shilingi ngapi? Hiyo biashara utaifanyaje fanyaje ukiwa katika mazingira ya chuo? Hiyo biashara inaweza ikakulipa shilingi ngapi? Kitu kikubwa hakikisha tu umesubscribe kwenye hii channel ili usipitwe na wazo hata moja nitakalokuwa nalichambua katika chaneli yangu. Asante.